Waswahili na kuiteni hapa, hii vita imeshakuwa ngumu sana kati ya Paula na Fahyvanny, ambapo wameweza kuachia picha kali sana katika mitandao yao ya kijamii, ambazo picha hizi bana zimezua mjadala huko mitandaoni. Ni nani ambaye amefunika zaidi? Alianza Paula kuposti picha siku ya jana, ambapo watu wengi sana walionyesha kupenda sana picha zake, picha ambazo zinaonyesha amevaa mavazi meupe kama malaika hivi, alafu na mbawa zake zile, watu walizipenda sana hizo picha jamani. Lakini pia akaandika kwamba hii ni birthday week yake, ambapo anakaribia kufikia katika birthday yake Paula. So leo bana katika mitandao ya kijamii huko Fahyvanny ameweza kujibu kwa kuweza kuposti picha zenye ubunifu mkubwa sana. Picha hizo pia zimependwa sana bana. Wakisema hivi labda ameiga kwa ile ya Paula na nini, lakini mimi nilivyoona jamani, hii sio kama ameiga, ameongeza kitu fulani hivi cha tofauti sana. So kila mtu anaweza kuona kwa macho yake kwamba ni yupi amefanya vizuri zaidi kuni fashion, ni yupi ameweza kupendeza zaidi kulingana na ubunifu aliofanya. Nyinyi ndo majaji, lakini mimi nilivyoona kwa upande wangu naona kama Fahyvanny amepania fulani hivi kwenye mazingira ya fashion katika ulimwengu wa fashion, kwa sababu ni kama vile anaposti sana sasa hivi. Hivi tu last week kuna picha ambazo aliweza kuziposti. Yani hivi karibuni amekuwa anaposti picha kali zenye ubunifu. So nampa kongole sana kwamba anafanya vizuri sana. Ni kama ameingia mazima kabisa katika ile theoretical high fashion kwa kutumia vazi lenye dhana kipekee ya Bleeding Swan. Hilo vazi ambalo alivaa hapo Fahyvanny linaitwa Bleeding Swan. Vazi hili linaangukia kwenye mitindo ya Gothic Surrealism, likiwa limevutia hisia kutoka kwenye onyesho maarufu la Swan Lake na sanaa ya wabunifu wakubwa kama Alexander McQueen. So hii inanifanya mimi niweze kusema kwamba amekamia this time kwenye issue ya fashion. Tunafahamu kwamba Fahyvanny ni mtu ambaye anapenda kuvaa na nini, lakini kama wakati huu ni kama ameongeza nguvu zaidi ama ameweka energy kubwa zaidi kuonesha kwamba ana uwezo kiasi gani wa kuwa fashionist, manake anaweza kubuni vipi mavazi yake, aweze kuvaa mavazi ambayo amevaliwa na wanamitindo wakubwa zaidi duniani kama hili la Bleeding Swan. Hiyo gauni la Bleeding Swan ni gauni ambalo amelivaa Nicki Minaj na wana fashion wengine au celebrities wengine ambao wanapenda fashion duniani. Yeah. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuambia wewe Mswahili mwenzangu hapo uweze kudrop comment yako na kusema kwamba ni nani ambaye amependeza zaidi kati ya huyu Paula ama Fahyvanny, na ukizingatia ubunifu ni nani aliyofanya ubunifu mkubwa zaidi kuliko mwenzake. Kwa hawa walibwende wawili ambao kiukweli wamependeza wote, ni ngumu sana. Ni ngumu sana kujaji, lakini mimi hapa ndio nataka kujua kwamba ni nani hasa amependeza zaidi. Hii ni AfroMedia, usisahau kufollow katika mitandao yetu ya kijamii.